Oh yes, habari, karibu sana katika chaneli yetu, karibu sana katika somo la leo kutengeneza batiki ya mshumaa. Hapo tupo hatua ya kwanza. Sawa, hatua ya kwanza ni kuipamba meza yako kwa kutumia aidha mchanga ulioloa au nailoni au kitambaa chenye asili ya mpira, sawa eh? Ili mshumaa usije ukagandia kwenye meza na ukabaki mchache katika kitambaa chako. Baada hapo utaandaa jiko lako, kwa maana utawasha moto, then utaweka sufuria au utabandika sufuria. Ndani ya sufuria utaweka mshumaa kwa ajili ya kuweza kuyeyusha, then tuendelee na majukumu yaliyo kama kawaida. Kwa maana kuna video ambayo niliweka share orodhesha vifaa ambavyo unapaswa kuwa navyo. Kwa hapa tunaenda moja kwa moja kwenye utengenezaji. Wale ambao wamesubscribe basi wameweza kunufaika na hilo. Mshumaa ukishayeyuka, hatua ambayo inafuata ni kuweza kugonga katika kitambaa chako, na tutatumia sponge au maua yetu ambayo tayari tushanunua au ambayo umeyachagua kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Yes, utachukua ua lako, utachukua sponge, utadumbukiza katika mshumaa, utakunguta kidogo kwenye sufuria ile ile isije ukasambaa ovyo. Then utakuja kustamp au utakuja kugonga kwenye kitambaa chako, then utakuachia ua zuri kabisa, then utaendelea. Sawa? Kitambaa hiki nagonga mshumaa mara moja tu, kwa hiyo nitagonga mshumaa mara moja, sitogonga mshumaa mara mbili. Video ipo ambayo nitaweka ambayo nimegonga mshumaa mara mbili na mara tatu. Kwa hiyo ukisubscribe itakuwa vizuri, baadaye utapata notification kwamba yes, video ile tayari ishawekwa. Kwa hiyo kuna faida za kusubscribe na kuna hasara pia za kuto kusubscribe. Kwa hiyo iko hivyo. Baada hapo, kwa maana unahakikisha unagonga yale maua yanakuwa yanakutana, yanabandana hivi, sawa, ya kutana yasiache space. Ila ua lenyewe ndio litaacha zile channels ambazo zipo ambazo zimekuwa designed. Ukishamaliza kugonga mshumaa, unaenda kuandaa madawa yako, kwa maana kuandaa mchanganyiko wa rangi ambao una caustic soda pamoja na sodium hydrosulfate au sodium ya batiki, wengi wanaita hivyo. Sawa, kwa hiyo utachanganya, utaweka hapo. Hii ni rangi ya mwisho, sawa, ni rangi ya mwisho ambayo tunaenda kuweka kwenye kitambaa chetu ili kiweze kung'aa kabisa kabisa, sawa. Tuweze kutengeneza batiki ambayo ni bora. Angalia hii video mpaka mwisho, utaona jinsi gani kitambaa kilivyokuwa vizuri. Unaona, nilitumia kitambaa ambacho sio cha kushout, sio cha kung'aa sana, ambacho ni kijani. Kwa hiyo ni kitambaa ambacho kina muonekano ambao umefaint, ambao ni kijani. Kwa hiyo na bado kiliendelea kutoka vizuri tu, kitambaa changu kilitoka safi kabisa. Ukishaweka madawa yako kwenye beseni, then unaweka maji ya moto kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kwa ajili ya kuweza kuyeyushia zile kemikali na ziweze kuwa na nguvu. Then utaweka maji ya kwa ajili ya kuzimua, then utaenda kuweka kitambaa chako au vitambaa vyako kwenye mchanganyiko wa rangi, sawa, kwa maana kwenye ule mchanganyiko ambao tayari ushauandaa. Hakikisha unaacha hicho kitambaa chako, then unageuza baada ya dakika 5, unageuza tena, unageuza tena, unageuza tena mpaka kitakapokuwa tayari. Lengo la kugeuza kwa maana kufanya kitambaa chako kiweze kuwa na rangi ambayo inafanana, kwa sababu endapo hautageuza geuza, sehemu zingine zitakuwa na rangi, sehemu zingine itakosa rangi, sehemu zingine hazitakosa rangi. Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo, wewe unakirudia baada ya dakika kadhaa, unakirudia baada ya dakika kadhaa, then utakitoa, utakianika. Hapo baada ya kukianika, unaona jinsi kilivyokuwa. Kitambaa ukipatia kukiandaa vizuri kinaonekana hivyo. Tafsiri yake hata baadaye matokeo yatakuwa vizuri. Unaona kijani bado unaonekana kuna zile spaces. Zile zitaenda kuzibwa na rangi ambayo utaweka, then hizo sehemu ambazo zina mshumaa ndizo ambazo zitabaki kuwa na rangi ya kijani, sawa eh? Kwa hiyo hebu tukaangalie jinsi gani kuweza kuondoa mshumaa. Hapo unatumbukiza mshumaa, then utachukua kifimbo chako au kimti kidogo, then unakuwa unageuzia, unachuruzisha, unaondoa mshumaa, unachuruzisha. Kwa maana hapo ndio utakuwa unaondoa mshumaa sasa. Be positive, ujasiriamali unalipa, kazi za mikono zinalipa sana. Kwa maana kwanza unakuwa na faraja kwamba wow, hii nimeitengeneza mimi. Then inakuwa rahisi kuweza kwa hata kuielezea, sababu ni kitu ambacho umekichezea from beginning to the end. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kukielezea kwamba hii kitambaa nilifanya 1 2 3 hivi, 1 2 3 hivi, 1 2 3. Unaona rangi ya kijani inaonekana na hizo spaces hizo channels zinaonekana. Baada hapo, kwa maana unaendelea kutoa mshumaa, kwa maana unadumbukiza, unachuruzisha mshumaa, unaenda kwenye sufuria lako, unadumbukiza, unachuruzisha mshumaa, unarudi kwenye sufuria lako. Kwa hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kutoa mshumaa. Ukishamaliza zoezi hilo, unaenda kukianika kitambaa chako. Sawa, make sure unakianika, anika tu simple, anika tu kivulini kwa sababu hakichelewi kukauka. Ukianika kivulini then unaenda kikishakauka sasa, unaenda kukipass, unakinyoosha. Sawa, unaandaa meza yako vizuri. Unachukua pasi yako. Either sasa hapa hakuna complication kwamba labda pasi lazima iwe ya umeme. No, no, no. Kama una access ya pasi ya umeme is fine, unaweza kutumia pasi ya umeme. Ukiwa na pasi ya mkaa, worry out, usiwe na mashaka, tumia hiyo hiyo. Maisha Ni yale yale, kwa maana lengo ni moja tunachokitaka hapa, kwa maana kitambaa chetu kinyooke kiwe safi, rangi iweze kushout. Unaona jinsi kinavyoonekana kitambaa changu, is wow, is impressive, sawa. Kwa hata wewe kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusu batiki ya mshumaa, njoo darasani kule WhatsApp, namba hiyo hapo nimekuandikia 0653463133. Njoo WhatsApp uweze kupata hayo mafunzo ya ziada, upate siri kwa nini batiki ya mshumaa inakuwa haing'ai, kwa nini batiki ya mshumaa labda soko lake haujaweka vizuri, vitu kama hivyo. Kwa nini batiki ya mshumaa kiujumla hauwezi kuitengeneza kawa bora. Njoo darasani ujiunge kule, utachangia ada, ada ipo. Unaona? Kwa hiyo siwezi kutaja hapa ada kwa sababu ada huwa inatofautiana kwa kipindi, unaona? Sababu huwa inabadilika. Sasa hivi labda 50,000, baadaye unaweza hasa tukitaja 50,000 baada ya miaka 5 tena, basi mtu atakuja na ile notion kwamba nilisikia bei 50,000, inakuwa changamoto wakati bei aidha imepanda au imeshuka. Kwa hiyo ni vyema ukaja WhatsApp kwa wakati sahihi, kule utapata mwongozo kwamba ada sasa hivi ni kiasi gani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tutakapoweka video ya kugonga mshumaa mara mbili uweze kunufaika nayo, uweze kuiona kwa hamu ya kwanza, uweze kupata hints, na endapo utahitaji kujifunza zaidi njoo kule WhatsApp. Kama unaangalia video hii upo kwenye darasa letu lolote lile, basi sema wow, mwanamtike niko hapa, nipo Songea, nipo kwenye darasa la ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, sabuni za maji, sabuni za miche, ni wewe tu, sababu tunayo madarasa mengi.